Mambo vipi? Karibu WikiElimu. Kwa leo utakuwa nami Masai Christopher Nyankoi. Kwa leo nitaenda kuongelea kuhusu malaria kwa mama mjamzito. Malaria ni maambukizo ya seli nyekundu za damu inayosababishwa na vimelea vinavyoitwa Plasmodium. Plasmodium hawa husambazwa na mbu anaye parasite hawa katika damu ya mama mjamzito aliyeambukizwa anaponyonya damu na kisha kupitisha parasite hawa anapomuuma mama mjamzito. Parasite hukua na kukomaa katika seli nyekundu za damu na mamilioni ya parasite hukusanyika katika placenta au mji wa uzazi na mama mjamzito. Malaria inaweza kuwa kali zaidi kwa wamama wajawazito wenye magonjwa mengine, mfano wale wenye viwango vingi vya virusi katika miili yao. Malaria ni hatari sana kwa mama mjamzito na inaweza kusababisha kifo kama itapatiwa ufumbuzi mapema. Dalili za ugonjwa huu kwa mama mjamzito na watu wengine huwa hazina tofauti yoyote, isipokuwa zinaweza kuwa kuja kwa haraka zaidi kwa wajawazito kutokana na kinga ya mwili kuwa chini na hivyo kuwa kali maradufu. Dalili hizi ni pamoja na homa, kichwa kuumwa, mwili kuchoka, maumivu ya mwili wote, kutapika, kuharisha, kukosa hamu ya kula na kuongezeka kwa ukubwa wa bandama. Malaria inaweza kusababisha madhara kadhaa kwa wajawazito kama vile upungufu wa damu, kupungua kwa kiwango cha sukari kwenye damu, kuwahi kupata uchungu kabla ya muda, manjano kwenye macho, figo kushindwa kufanya kazi, mapafu kujaa maji, degedege na kupoteza fahamu. Pia malaria inaweza kusababisha madhara kwa mtoto aliye tumboni. Inaweza kusababisha mimba kuharibika, mtoto kufia tumboni, mtoto kuzaliwa hajakomaa, kuzaliwa njiti, kushindwa kupumua kwa mtoto, njia za upumuaji zinaweza bado hazijakomaa, mfano mapafu, kushindwa kukua kwa mtoto na mimba kutoka. Nini kifanyike ili kupunguza makali ya ugonjwa wa malaria kwa mama mjamzito? Kwanza ni matumizi ya dawa ya SP. Dawa ya SP hutumika kama kinga ili kuzuia maambukizi ya malaria kwa mama mjamzito, kwani inaweza kukaa ndani ya mwili wa mama mjamzito kwa wiki 4 huku ikiendelea kumpatia kinga dhidi ya malaria yeye pamoja na mtoto aliye tumboni. Kwa kinga tiba hiyo haimpi mama mjamzito kinga 100% dhidi ya malaria, bali kupunguza makali yake tu. Jambo la msingi ambalo mjamzito anapaswa kuzingatia ni kuhudhuria kliniki ambako ataelimishwa mambo mengi na atafanyiwa vipimo na uchunguzi wa mara kwa mara wa vihatarishi vya mimba ili vidhibitiwe mapema. Kipindi cha ujauzito, katika mahudhurio ya kliniki anapewa dawa za SP kama sehemu ya kumpatia mama kinga tiba. Pia mama mjamzito hupatiwa chandarua maalum kilichowekwa dawa maalum kumkinga asing'atwe na mbu waenezao malaria. Pia mama mjamzito hupatiwa dawa za madini ya chuma na minyoo ili kumuepusha na mambo yanayoweza kusababisha upungufu wa damu mwilini. Mama mjamzito amwone mtoa huduma aonapo dalili za malaria ili kupata matibabu ya haraka zaidi. Mama mjamzito anapaswa kufanya mambo yafuatayo ili kujikinga na malaria: kutumia chandarua kilichowekwa dawa kuzuia mbu, kuweka mazingira safi kwa kufukia madimbwi na mashimo yanayosababisha maji kutuama, kuteketeza mazalia ya mbu kwa kunyunyuzia dawa inayoua mazalia ya mbu, kujipaka dawa zinazoweza kufukuza mbu na kutumia dawa kwa usahihi ambazo ameelezewa na daktari. Asante, ulikuwa nami Masai Christopher Nyankoi. Usahau kulike, comment na kusubscribe katika channel yetu ya WikiElimu. Asante, nashukuru, karibu sana.